بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان المتلازمان على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. نويت التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة، حث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله وقربه وثوابه سبحانه وتعالى. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم سهل أخلاقنا بالحلم واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد. Naam, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema na amani kipenzi chetu Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tuendelea madarasa haya ya fiqhi katika kitabu cha Al-Muqaddima Al-Hadramia, na tumefika katika adabu za kukidhi haja. Na tukasema huu mlango huu ni mlango ambao unatutanabahisha sisi kama Waislamu tujue kuwa kila wakati tunafaa kuwa tumkumbuka Allah Jalla Jalal katika hali yoyote, chochote tunachokifanya tunafaa kukifungamanisha na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na inakuwa ngumu kwa mtu ambaye amejizoesha tabia kama hii kufanya madhambi. Angalia mwanadamu ambaye amejizoesha kila wakati wamtaja Mungu, ima dhikri kwa ulimi na kwa moyo, ama tu anamkumbuka kwa akili, kwa moyo. Mtu kama yule akitaka kutenda dhambi, yani hata ile fikra ya dhambi ikija inakuja inapambana na fikra ya nani? Ya Allah Jalla Jalalu. Ngumu kutenda dhambi mtu kama yule. Yani kama hivi sasa mtu tuko pamoja hivi, ni ngumu katika hali hii ambayo tuko, labda tusengenye, kwa sababu sisi tutakuwa tunaona haya, naam. Yani manake sisi vile tuoneana haya na twajua kwa huyu mtu mwingine ni mtu ana fikra aina fulani, basi inakuwa ngumu kusengenya, inakuwa ngumu kuiba mbele ya mwenzako, inakuwa ngumu kudanganya mbele ya mwenzako, unaona haya. Sasa je, ikiwa mtu fikra yake ni Allah Jalla Jalalu, inakuwa hali kidogo ni bora zaidi, sio kidogo, yani inakuwa hali ni bora zaidi. Na tutakuja kusoma kwenye 40 Nawawiyya, nafikiri ni hadithi inayofuata kama sijakosea, ima hadithi inayofuata ama mbili zinazofuata. Hadithi yasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, in lam tastahi fasna' ma shi'ta, ikiwa wewe hauna haya basi fanya utakalo, ikiwa hauna haya. Sasa wengi sisi katika Waislamu twatenda dhambi, sio kuwa hatuna haya, tuna haya, lakini wakati ule wa kutenda dhambi tumemsahau Allah Jalla Jalalu. Lakini ukiona mtu anamkumbuka Allah moja kwa moja ataona haya. Lakini ukapata mtu ambaye hali yake anakumbushwa Mwenyezi Mungu au anaambiwa mswalie Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na bado anaendelea kufanya dhambi, la ilaha illallah, huyu ni mtu hatari sana. Maana yani haya hana. Wewe unatajwa Mwenyezi Mungu, bwana muogope Mwenyezi Mungu, hasikii. Bwana na kuachia Mungu mimi, wewe niibia na kuachia Mungu, mtu hasikii. Basi ni hatari sana, ni hali mtu afaa kujiogopea. Falmuhim, tulikuwa tumefika katika ibara asemayo shekhe mwenye mukaddima, wala yastaqbilu alqibla. Hebu soma wala yastaqbilu alqibla. Soma.
Wala yastaqbil alqibla ni
Umeona? Wala yastaqbilu alqibla. Ya. Wala yastaqbilu alqibla. Ya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Asema Sheikh rahimahullahu, wala yastaqbil alqiblati wala yastadbiraha
Wa yahrumu
wayahrumu dhalika in lam yakun bainahu wa bainaha satiru au
au ba'uda
ba'da anhu akthara min thalathati adru'in au kana aqalla min
min thuluthi
thuluthi dhira'in illa fil mawadhi'i mu'addati lidhalika. Wa min
wa min adabihi
adabihi alla yastaqbila al-shamsa wala al-qamara wala yarfa'a thawbahu hatta
yadnuwa
yadnuwa min al-ardi wala yabula fi makanin sulbin wala yanzura ila as-samai wala lifarjihi
Wala ila farjihi.
wala ila farjihi wala ila ma yakhruju minhu wala ya'batha wa an yusbila thawbahu qabla intisabihi. Wa yahrumu al-bawlu fil masjidi walau fi ina'in wa 'ala al-qabr. Yakrahu inda wa yukrahu inda al-qabr wa qa'iman illa li'udhrin wa fi mutahaddathi an-nasi fa idha atasa hamidallaha biqalbihi.
Wayukrahu. Naam. Haya. Bismillah. Aendelea kueleza adabu za kuingia kujisaidia ama kukidhi haja. Asema Sheikh rahmatullah alayhi, wala yastaqbil alqibla. Na katika adabu ni mtu asielekee kibula. Ukiingia katika sehemu ya kujisaidia ama ukaenda kujisaidia, usielekee qibla, yani tupu yako usielekeze qibla, sawa. Wala yastaqbil alqibla, wala asielekee qibla, sawa. Kisha sema wala yastadbiraha, na asifanye nini? Asiupe mgongo qibla, asiupe mgongo qibla. Angalia, sisi hapa tukizungumzia hizi adabu tunazungumzia ni adabu za kisunna. Kwa hivyo tukisema asielekee qibla, yani ni sunna asielekee qibla, ni sunna asiupe qibla mgongo. Manake akifanya hivyo itakuwa amekhalifu si ati ni haramu, si ati ni nini? Tuelewane. Uharamu itakuja sasa hivi hapa, tuelewane. Akwambia Sheikh rahmatullah alayhi, wayahrumu dhalika. Ona sasa, wayahrumu dhalika, na ni haramu kufanya hivyo, yani kuelekea nini?
Kibla.
Kuelekea qibla, au kuupa mgongo asema. Lakini wakati gani? In lam yakun bainahu wa bainaha satirun, ikiwa hakuna baina yake na baina ya qibla hakuna kizuizi. Mtu ameingia kwenye jangwa, msituni, anataka kukidhi haja yake, akaelekea qibla, hakuna kizuizi pale, ni haramu kuelekea qibla au akaupa mgongo qibla.
Sasa ukiwa na mtu lakini haina
Si mti ndo kizuizi? Kizuizi chochote, sawa? Satir ni yani stara, stara yote, hata fimbo ukichukua ukiweka.
fimbo tu.
Tuzungumzia uharamu kuelekea qibla. Yani mfano mtu yuko jangwani, hakuna mtu kabisa, manake yule yuweza kidhi haja na hakuna atakayemwona. Tumwambia usielekee qibla. Ukielekea, ikiwa kuna stara utaweka, basi ni makruhu, lakini ikiwa hutoweka stara, basi ni haram, ni haramu. Stara bwana niweke nini? Tukua hata kijiti lazima kiwe na urefu kadhaa na lazima kisiwe mbali na wewe, kiwe karibu, kama atakavyoeleza sasa hivi. Asema weka pale, basi imetosha. Tuko pamoja? Asema wa yahrumu dhalika in lam yakun bainahu wa bainaha satirun, ikiwa hakuna baina yake na baina ya kibula hakuna stara, sawa. Na stara yenyewe kama tumesema maulama wamekhtalifiana. Ile mimi nimesema kijiti kwa Ibn Hajar, na tushamtaja Ibn Hajar na Ramli, kwa hiyo sasa tutabidi tumtaje haraka haraka. Ibn Hajar asema inatosha hata ukitumia hicho kijiti, lakini al-Imam Ramli asema la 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 la, stara lazima iwe pana, yani iwe imefunika mwili wako mzima kwa mbele, yani kwa ule upande wa kibla, sawa. Hiyo ni khilafu. Sema dhalika wa yahrumu dhalika in lam yakun. Kisha kitu kingine lazima tutanabahi ni kuwa, na hapa itakuja kwenye mlango wa swala, mtu ikiwa anasafiri yuko njiani hajui kibla, lazima afanye nini? Lazima atafute ijtihad, afanye ijtihadi. Tulisoma kwenye safina nafikiri tuliashiria, lazima ufanye ijtihadi bwana, sio wewe uswali tu unapotaka, lazima ufanye ijtihadi. Basi hapa pia ikiwa uko jangwani na hakuna stara, maanake ukielekea kibla utakuwa umefanya nini? Haramu, sio? Basi lazima ujitahidi ili usielekee kibla.
Tumeelewana? Ujitahidi, yani uangalie, piga hesabu sasa jua latoka wapi, mimi niko wapi, jua latoka wapi, vipi, basi kibla ni hivi. Ikiwa kibla ni hivi, basi wewe elekea upande mwingine, upande mwingine. Tuko pamoja? Asema shekhe wayahrumu dhalika in lam yakun bainahu wa bainaha satirun. Kisha asema au ba'uda anhu akthara min thalathati adhru. Aha, angalia hapo. Ama stara iko, lakini ile stara au ba'uda anhu, ama ile stara imekuwa mbali na yeye, ba'uda imekuwa mbali na yeye, akthara min thalathati adhru, zaidi ya dhiraa tatu. Dhiraa tatu ni kama mita na nusu, ni chini ya mita na nusu, lakini haya piga tu kama mita na nusu. Hiyo ni dhiraa ngapi? Dhiraa tatu. Dhiraa moja ni kama sentimita 46. Dhiraa moja ni kama sentimita 46. Kwa hivyo dhiraa tatu inakuja karibu mita na nusu. Sawa. Sasa wewe mfano mimi nimeketi hapa mpaka pale ukutani imepita mita na nusu. Mpaka pale, yani hapa nilipoketi mimi mpaka pale ukutani kama mita 3 labda nafikiri. Kwa hivyo nikiketi hapa kisha nikaweka stara pale, ni haramu kuelekea kibla. Kwa nini? Na nimeweka stara kwa ajili stara iko mbali. Stara iko mbali. Asema Sheikh, aha, hali ya tatu. Hali ya kwanza ni ikiwa hakuna stara, sio? Hali ya pili amekwambia stara ikiwa iko mbali kidogo, sio? Hali ya tatu akwambia au kana satiru, kwako imeandikwa tu au kana aqalla, yani au kana satiru aqalla min thuluthai dhiraa. Haya, ama ikawa ile stara ni fupi, ona sasa, ni fupi kuliko thuluthi mbili ya dhiraa. Tumesema hata kijiti inatosha kuwa stara, sio? Lakini sio ati uchukue kijiti size ya kalamu cha utie pale. Tunataka ile kijiti utakachokiweka ama ile stara utakayo iwe ni thuluthi mbili ya dhiraa. Dhiraa tumesema ni kama 46 cm. Sawa, takriban. Kwa thuluthi yake ni ile uigawanye mara tatu, ni kama 32 hivi au 31 na kitu. Yaani sentimita 31 na kitu takriban. Ushapata ile rula ilikuwa sisi tukitumia skuli ile kubwa kidogo 30 cm ile, sio? Basi uongeze kidogo. Yaani kwa uchache stara inafaa kuwa. Sasa ikiwa stara hakuna, ni haramu kuelekea kibla. Ama iko lakini iko mbali, ni haramu kuelekea kibla. Ama iko karibu lakini yenyewe stara yenyewe ni fu, basi pia ni haramu kufanya nini? Kuelekea kibla. Tumeelewana? Haya. Akwambia au kana satru aqalla min thuluthai dhira illa fil mawadhi' almu'idda. Angalia, isipokuwa almuadda, afwan, isipokuwa katika sehemu zilizopangwa, yani zilizotengezwa kwa ajili ya kukidhi nini? Yani maana yake si haram. Tumeelewana sasa? Lakini pia si uzuri wewe uwe wajenga nyumba kisha hata usifikirie uwe utenge sehemu ya kuswali, usifikirie choo unakiweka vipi, unakiweka kinaelekea kibla, haipendezi, wewe ni Muislamu. Ama la kushangaza zaidi, la kusikitisha zaidi, upate msikiti iko hivi. Subhanallah, subhanallah. Yani msikiti umejengwa, machoo cha msikiti kimejengwa kwa namna ambayo kimeelekea kibla. Sasa hii ni shida, shida kubwa sana. Jambo la kusikitisha kuwa wale wajenzi ama wale matajiri wale walijitolea ilikuwa watafute maulama waeleze, ungejenga hapa hivi ukafanya hivi, lakini haya kila mtu aona yeye ana haki fulani.
Wengine maustadhi na wanajenga hivyo hivyo tu.
Sasa labda ikiwa kuna dharura, lakini si haramu, lakini haipendezi.
Kuna dharura na hawajengi, hawaangalii haya mambo.
Allah yu'inu.
Watu wamesoma kabisa.
Ina fikra yenyewe ndio, unajua fikra ndio.
Sawa.
Uchaji Mungu, unajua ukiwa mcha Mungu sana huwa unafikiria mambo kama haya.
Sikia. Asema Sheikh rahmatullah alayhi, illa fil mawadhi almuadda, isipokuwa katika sehemu ambazo zimepangiliwa ziko hivyo. Ukiwa katika, sasa sisi siku hizi ni vyoo, ukiwa katika choo, choo si kimetengezwa kwa ajili ya kukidhi haja, basi wewe ukiingia pale si haramu kuelekea kibla, hata kama stara iko mbali, hata kama stara ni ndogo, hata kama si haramu, lakini nini? Ni makruhu. Nini? Ni makruhu. Ukiwa pale si haramu, lakini ni makruhu. Kwa hivyo bora mtu asinini. Asema Sheikh, illa fil mawadhi' almuadda lidhalika. Kisha sema wa min adabihi, na miongoni mwa adabu za kuingia kukidhi haja pia, an la yastaqbila shamsa wala alqamara. An la yastaqbila shamsa wala alqamara, ni mtu asielekee jua wala nini, Wala mwezi. Yani mtu akiwa anakidhi haja, hususan wakati jua la chomoza, maana jua likichomoza yani liko upande huu. Sasa uketi uwe umeelekeza tupu yako upande huu, haipendezi. Sawa, si haramu lakini ni makruh. Ni makruh. Au mwezi hivyo vile vile, mtu aelekeze tupu yake upande wa mwezi pia si nini? Si uzuri. Sawa?
Lakini mgongo haina shida.
Mgongo na. Wala yarfa'u thawbahu, na wala mtu asiinue nguo yake hata yadnua min al-ardhi, mpaka afike kwenye ardhi. Yani mtu akiingia kujisaidia sio manake mashallah una vyoo vingine vikubwa. Yani ukiingia wewe mlango uko kule, lakini sehemu ya kukidhi haja iko kule kwingine. Sasa mtu watu wengine wakiingia tangu pale mwanzo ashavua kila kitu. La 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 la. La. Wewe nenda mpaka ukafika pale kwa kukidhi haja. Sasa akwambia shekhe, miongoni mwa adabu zake, wala yarfa'u thawbahu, na mtu asiinue nguo yake hata yadnua min al-ardhi, mpaka akaribie kwenye ardhi. Yani wewe umesimama, hukidhi haja kwa kusimama, wataka kuchuchumaa sio? Ama wataka kuketi, basi leo ukiketi ndo wainua nguo yako polepole mpaka sawa, ndio bora, ndio bora. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Na pia ni makruhu mtu kudhihirisha mambo ambayo haihitaji. Mfano mtu ameenda kukidhi haja ndogo au haja kubwa, kisha avue na shati. Sasa kuna haja gani ilikuwa ya kuvua shati? Hakuna haja ya kuvua shati. Ama umekwenda kukidhi haja ndogo, kama waweza, si lazima udhihirishe tupu ya nyuma. Kama wajua waweza kujizuia na hautochafua ile nguo na nini, usidhihirishe itwaje tupu ya nyuma. Manake hakuna haja ya kudhihirisha tupu ya nyuma. Sijui kama hapa tuelewana sawa. Asema shekhe, wala yarfa'u thawbahu au wala yarfa'a thawbahu hata yadnua min al-ardhi. Sawa. Mtu asidhani kuwa ati yeye akiishi peke yake ati ni halali kuketi uchi. Mtu yuko peke yake nyumbani, chumbani, hakuna mwenye kumuona, si halali yani ni haramu kudhihirisha aura, ni haramu isipokuwa ikiwa kuna sababu. Tena maulama wanakuambia ni halali kudhihirisha aura yako, una ruhusa kudhihirisha aura yako ukiwa peke yako, hata kama kijisababu ni kidogo. Wataka tu baridi, baridi ni jambo dogo, lakini ukiwa peke yako una ruhusa kudhihirisha aura. Sisi tuzungumzia tu hukumu ya kifikihi, lakini mashaikh zetu wakituambia, yani ikiwa wewe una haya kwa wanadamu huwezi kudhihirisha aura yako, vipi ukiwa na Mola wako peke yake hauna haya na wadhihirisha aura yako? La, yani ukiwa peke yako, yani khalas, wewe hesabu kwa uko mbele ya Mola wako, uepuke usidhihirishe aura. Tumeelewana? Asema la ilaha illallah. Wala yabula fi makanin sulbin, na pia katika adabu zake ni mtu asikojoe katika mahali pagumu, hii ardhi ngumu. Kwa sababu gani?
Matone.
Matone yatarudi, matone yatarudi, itabidi tena aoshe, ajioshe, yani kama ni mguuni, kama ni nini, sawa. Hivyo ni makruh. Lakini ikiwa ana hakika nini hairudi, matone hayarudi, basi hakuna umakruh. Ikiwa ana uhakika kwa yale matone hayarudi, basi hakuna nini, hakuna umakruh. Sawa. Kisha asema shekhe, wala yandhura ila samai, na wala asiangalie mbinguni. Mtu yuko chooni kisha angalia mbinguni, la, asiangalie mbinguni, ni makruhu. Wala yandhura ila samai, na pia ni makruhu afunge macho. Yeye amekwenda anakidhi haja yake kisha afunga macho, pia ni makruhu, si bora. Sawa, tuko pamoja? Hizi adabu sijui kama tutazifanyia kazi. Niliwaambia mwanzo wa hii darsa, ile darsa iliyopita, mashaikh zetu walituambia ikiwa tutafanyia adabu za kuingia chooni, za kukidhi haja zetu kisawa sawa, tutazitilia maanani hizi sunna, basi itadhihiri katika sura zetu nuru ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, nuru ya Uislamu, kwa sababu hakuna sunna ya Bwana Mtume ni ndogo, sisi ndo tumezidharau. Asema wala ila farjihi, na mtu pia asiangalie sehemu zake za siri, asiangalie. Wala ila ma yakhruju minhu, wala pia asiangalie yale yanayotoka, usiangalie choo chako kabisa, isipokuwa ikiwa kuna dharura, yani ni makruhu. Ikiwa kuna dharura, daktari sio amekwambia hebu angalia ama mambo mengine, lakini aitwaje, kikawaida usiangalie, ni makruhu. Wala ya'batha biyadihi, Kwangu ameandika wala ya'batha biyadihi. Hapa kwa nuskha hii ameandika tu wala ya'batha, haina neno. Hii nuskha nakusikia mara ukisoma sema wala ya'batha, haina neno. Wala ya'batha yani asifanye fanye machezo, anashika shika simu zake za siri, anacheza cheza pale chooni. La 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 la, abath ni kufanya upuzi, abath ni kufanya upuzi na machezo yasio na maana, sawa. Pia kuna jambo ambalo yeye hajalitaja pale, lakini manake inakaribiana na hii ama inatajwa wakati mmoja, ni kuwa mtu asiketi chooni sana. Jamani, siku hizi kuna mtu anaingia chooni anaweza kuketi dakika 40 kwa ajili ya nini? Ana simu. Kitambo mimi kuna watu nilikuwa nawajua wanaingia chooni na gazeti. Yaani utafikiri pale chooni yeye yuapapenda. La la la, chooni jamani ni nyumba ya mashetani bwana. Nyumba ya majini bwana. Majini wanapenda sehemu chafu chafu. Chooni nyumba ya majini. Sio mahali pa kuingia na kuketi kora. Ni mahali pa dharura. La, sasa mtu ataingia pale ana simu, ana game, anaingia pale tena akija akipata na internet basi ndio umsahau. Utamuita mpaka uchoke. Ameingia amefanya shughuli yake. La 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 la. Si uzuri, haipendezi. Sawa, wala ya'batha. Na pia asiketi sana mtu pale chooni, sawa? Pia jambo jingine ambalo tutatanabaishana ambalo ili alhamdulillah silioni sana, siliona sana, lakini sisi tulikuwa tutanabahishwa na mmoja wa walimu zetu akisema, na pia ukaenda mahali ukapata mtu yuko chooni, na hii yatokea sana msikitini, umekwenda umebisha umepata mtu chooni, kuwa na adabu, yule hayuko pale kujifurahisha. Yani si ati anaketi pale yuaketi kwa kulala ama amekwenda na kidhi haja yake ato. Sasa wewe usiwe wambishe as-salatu swala swala swala. Kama ulikuwa kweli swala swala ungekuja mapema. Ha? Kuna watu vile vyoo maskini wamekwenda wamepata tabu nini, kisha unakuja wewe unambishia kwa usimbishie kwa nguvu wala nini. Angalia kuna mtu marhaba, ngoja atoke, simpeleke mbio. Kama ulikuwa unataka kuingia na mapema ungekuja mapema. Si uzuri kumkatiza mtu haja yake. Asema Sheikh rahmatullah alayhi, wa an yusbila thawbahu qabla intisabihi, na ashukishe nguo yake kabla ya kusimama. Ashakidhi haja, ashajitamba, sawa, basi ile nguo ishukishe kabla ya kusimama, pole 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 mpaka asimame. Sio asimame aende akaoshe mkono kisha ndo nguo ashukishe. Nguo ishukishe kabla ya kufanya nini? Ya kusimama, sawa, kidogo kidogo. Kisha asema Sheikh rahmatullah alayhi, wa yahrumu albaulu fil masjidi. Haya ni masala mapya, ndio bado ni katika adabu, lakini masala kidogo mapya. Asema Sheikh, wa yahrumu albaulu fil masjidi, na ni haramu kukojoa msikitini. Ni haramu kukojoa msikitini, sawa. Sikiza, asema walau fi ina'in, walau fi ina'in, hata kama ni juu ya ni ndani ya chombo. Yani mtu waliyadhu billahi ameingia msikitini na chombo akakojoa, hatomwaga mkojo pale ndani, au chupa akakojoa, tunaambia amefanya haramu. Na nafikiri ndo nkawa nishawahi kuwatajia kuwa hakuna kuweka choo msikitini, ni haramu kuweka choo msikitini. Mtu ile ardhi akishaeka wakfu akasema nimeweka wakfu ya msikiti, basi ajue pale hakufai kuwekwa choo, choo viwekwe kando, sawa. Na wengi ni katika makosa wanafanya. Utaona mtu mashallah na ardhi anakuambia bwana, hii nimeweka wakfu msikiti. Ujue choo si katika msikiti, choo si katika nini? Ingawa maulama wana maneno, yani manake imezoeleka siku hizi kuwa mtu akisema msikiti anakusudia msikiti, choo, sehemu ya kutawadhia na nini, sio? Sasa haya yani maulama wana maneno marefu sana kuhusu hii kadhia, yani hata nakumbuka yani mimi kuna wakati nimefuatilia mambo hayo, ndio hivyo. Yani ona huyu asema hivi, huyu asema hivi. Sasa kidogo kuna ishkali pale katika masala hayo. Lakini lau tutaambiwa bwana hii ni msikiti tu, ama kulikuwa na msikiti umejengwa hakuna choo, baada ya muda tukataka kupiga renovation, tukajenga upya ule msikiti, ile ile sehemu, hatukuongeza sehemu nyingine. Haifai tuje ati tuonge ati sehemu nyingine tuseme bwana, unajua msikiti ulikuwa hauna choo, ati ilikuwa hauna sehemu ya kutawadha, wacha tuweke katika hii ardhi. Haramu. Sawa, ni haramu, hakuna machezo.
Ardhi ikishaekwa ni msikiti, ni msikiti tu, na ni msikiti kama ni ardhi imewekwa basi ni msikiti kutoka hapo mpaka mbingu ya saba na mpaka ardhi ya saba chini. Kwa hivyo hata ikiwa mtu atajenga underground, tutamwambia hapo underground hakuna kuweka choo kama ardhi imewekwa nini? Msikiti. Mara nyingine utaona misikiti mingine chini yote msikiti, kisha ukaenda first floor kuna vyoo. Moja kwa moja usipinge, ama moja kwa moja si eti usishangae, ni jambo la kushangaza, manake mara nyingi watu wanaweka ardhi wakfu, lakini waweza kusema kuwa huyu bwana ile floor ya kwanza ndo ameweka nini wakfu. Kitu kingine tutakuja inshallah, Mungu akitupa uhai na uzima, tusome kitabu baada ya hiki, tutasoma mambo ya wakfu, tutasoma mambo ya biashara, mambo ya itwaje hii, mambo ya kukodisha kodisha nyumba, kukodisha vitu, tutasoma inshallah, Mungu akitupa uhai na uzima. Lakini masala ya wakfu kwa ufupi ni kuwa mtu akiweka wakfu kwa namna yoyote, madamu anamiliki kile kitu kilichowekwa wakfu na kile kitu kinanufaisha. Kwa ufupi hii ndio sharti. Kuna sharti nyingine, yani kile kitu kisiwe kinaharibika, kama mshumaa. Mshumaa unanufaisha, lakini unanufaisha kwa kufanya nini?
Kwa kuisha.
Kwa kuisha. Madhubut, ili ndio neno. Kwa hivyo ikiwa kitu kinanufaisha kwa kuisha, huwezi kuweka wakfu. Lakini mfano wewe uweke wakfu hiki kitabu, umemaliza kusoma nini, ukasema bwana, hiki kitabu mimi nimeweka wakfu kwa watoto wa madrasa ya Ihya Ulumuddin, haina neno. Bwana angalia, mimi nimeweka wakfu kwa mfano hii nyumba alhamdulillah si yangu, kwa hivyo mimi napiga mfano tu, kama si yangu huwezi kuiweka wakfu hata ufanye nini. Mimi nikaweka wakfu kipande hiki tu, bwana nimeweka wakfu kipande hiki, basi wakfu itakuwa imewekeka kipande. Hakuna mtu aweza kuja akasema ah bwana, mbona ukuweka yote? Si mali ni yangu, basi mimi naweka wakfu vile ninavyotaka. Waweza kuweka wakfu kitu kidogo. Kwa hiyo mtu akija akiweka wakfu akisema mimi first floor nimeweka wakfu, first floor peke yake, second floor si wakfu, haina neno, inawezekana. Sawa? Haya. Bismillah. Asema shekhe, walau fi inain, yani mtu asikojoe msikitini, hata kama ni kwenye chombo ni haramu. Jambo jingine ambalo ni haramu, na hii ni katika mashakil tulionayo, ni kuwa ni haramu pia mtu kulala na mkewe, kufanya jimai msikitini ni haramu. Mtu kufanya jimai msikitini ni haramu. Haya sasa, wale utaona mimi nimepiga mfano hapa, mara nyingine utapata msikiti chini umejengwa, juu kumejengwa nyumba ya nani?
Ya Mustafa
Nyumba ya imamu ama nyumba ya ustadhi. Sasa ndugu yangu, wewe umjenga ile nyumba ya ustadhi pale juu, kama umeweka wakfu ile ardhi, yule ustadhi ataishi na nani pale juu? Ataishi na ahli yake. Ni haramu kufanya jimai, ni haramu. Sijui watu wanasoma wapi, sijui sisi mambo ambayo tunashughulikia ni mambo ambayo hayatuhusu, ni mambo ambayo hayana umuhimu sana. Haya mambo ya wajibu ambayo kila mtu afaa kujifundisha. Sawa, si kila mtu afaa kujifundisha hukumu za wakfu, lakini wewe ukitaka kuweka wakfu, ukitaka kujenga msikiti, lazima ufuate mtaalamu akufanye nini? Akueleze. Kwa hiyo hiyo mambo ya kuweka ati sijui nyumba ya ustadhi, nyumba ya imamu na nini, tutakwambia kama umeweka ardhi wakfu, basi ujue kutoka pale ulipoweka wakfu mpaka mbingu ya saba yote ni msikiti. Tukisema ni msikiti, maana yake floor ya pili hufai kuweka ati sijui nyumba ya imamu. Nyumba ya imamu vipi? Kama anaishi na ahli yake na wanafanya jimai ni haramu. Ushaona? Juu watakuweka duka. Kwa nini uweke duka? Haramu. Ile ni msikiti. Msikiti si duka. Tumeelewana? Haya, wallahu a'lam. Kwa hivyo ni haramu pia aitwaje kufanya jimai msikitini, ni haramu kuingiza najisi yoyote msikitini, ni haramu. Sawa. Kisha asema Sheikh rahmatullah alayhi, wa ala alqabri, pia ni haramu kukojoa juu ya kaburi. Mtu apande, waliyadhu billah, si lazima apande, hata kama yuko kando kisha anakojoa juu ya kaburi ni haramu moja kwa moja, ni haramu. Juu, ona wa ala alqabri, ameandika ala alqabri, sio? Yani hiyo ala alqabri ni juu ya kaburi. Manake hapa baada yake ataandika kitu kingine, anasema wayukrahu inda alqabri. Angalia, wayukrahu inda alqabri, na ni makuruhu kukojoa karibu na kaburi. Juu ya kaburi ni haramu, lakini karibu na kaburi ni nini? Makruhu. Sawa Amir, tumeelewana? Juu ya kaburi ni haramu, lakini kando ya kaburi ni nini? Ni makruhu kukojoa. Lakini kando ya kaburi, haya ni makaburi ya kawaida bwana. Ama kaburi la nabii ni haramu pia kukojoa kando yake. Kukojoa karibu na kaburi lake pia ni haramu. Ni haramu. Amiri, sijui kama umenipata. Umenipata? Ah, madhubut. Kwa hivyo kuna hali tatu.
Juu ya kaburi ni haramu kukojoa moja kwa moja. Kando ya kaburi tutakwambia tuangalie ile kaburi ni la nani. Kama kaburi ni la nabii basi ni haram, ni haram. Kama kaburi ni la mtu wa kawaida basi ni makruh. Sawa? Asema shekhe wa qa'iman, yani na ni makruhu pia kukojoa hali ya kuwa umesimama. Ni makruhu illa li'udhrin, isipokuwa mtu ikiwa ana udhuru, isipokuwa mtu ana udhuru, labda ndio hivyo amekazwa ile mbaya, yani mpaka ati akitoa akitaka kuvua nguo labda maskini atajichafua au dharura yote nyingine, haizi maskini kuinama, haizi kuchuchuma, basi zile ile ni dharura, Mungu ndo amepanga, haina neno. Asema wa fi mutahaddithi nas, na katika sehemu ya watu wana kama maskani, yani watu wanazungumza zungumza. Tulihitaja katika darasa iliyopita tulipokuwa tunazungumzia kukojoa njiani, kuwa mtu asikidhi haja yake njiani. Sisi tukaongezea pia na asikidhi haja maskani. Basi hapa mutahaddithi nas ni mahali watu wanatia nini stop story, mahali pa kuzungumza, watu ambapo wanazungumza wanapiga story zao, pia ni makruhu kukojoa sehemu kama hiyo.
Kwa kuwa mahali ambapo watu wanafanya masia.
Tukasema ikiwa wanafanya maasi shauri zao, si makruhu. Kisha mwishowe akamaliza asema fa idha atasa hamidallaha biqalbihi. Mtu ambaye yuko chooni ama anakidhi haja, yani si lazima iwe chooni, lakini anakidhi haja, basi akichemua hamidallaha biqalbihi, amuhimidi Mwenyezi Mungu moyo kimoyo moyo. Hamidallaha biqalbihi, amhimidi Mwenyezi Mungu kimoyo moyo, kwa sababu ni makuruhu kuleta dhikri ndani ya nini? Ndani ya choo ama ile sehemu mtu anakidhi haja yake. Sawa. Inshallah fasli inayokuja asema faslu fil istinja. Sasa tutazungumzia namna ya kujitamba, namna ya kujisafisha inshallah. Sallallahu ala sayidina Muhammad an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah awwalan wa akhira.